Kwanza ni kuondokana na lile wazo kwamba mtu lazima ajiriwe serikalini. Lakini la pili ni kuziona kwamba zile kazi ambazo ndogo ndogo tunazofanya katika maeneo yetu zile nazo pia ni ajira, kwa sababu mwisho wa siku zinakwenda kutupatia kipato na kujikwamua katika masuala yetu ya kiuchumi. Ukienda kwenye suala la kilimo, ile ni ajira. Hata kama mtu anajiona anatoka nyumbani anakwenda kulima, anapata chochote anauza, ile pia nayo ni ajira kwa sababu inampatia kipato. Hata kama mtu akisema anakaa charahanini kushona nguo, alafu anakuja mteja anamshonea na analipwa, ile nayo pia ni ajira. Kwa hiyo tufike pahali kwamba tuamini kwamba zile kazi tunazozifanya ni ajira, lakini pia zinatupatia kipato. Tunachotakiwa kufanya sasa ni kuweza kujiendeleza, lakini na serikali kuweza kuwashika mkono watu kama hawa ambao wamejiingiza katika ajira hizi, kuwawezesha katika masuala ya taaluma, kuwawezesha katika masuala ya kimitaji, kuwawezesha katika masuala ya miundombinu ya masoko na mambo mengine, ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumeyakusudia, kwa sababu lengo hasa sio kwamba ile kuanzishwa tu zile ajira, lakini zile ajira ziwe sustain, yani ziweze kuendelea. Kwa hiyo bila ya kuwawezesha katika maeneo hayo, utakuta kwamba mtu anaingia kwenye ajira leo, alafu kesho anatoka, kesho anaingia, kesho anatoka, kwa sababu hakuna ile sustainability na hatujawawezesha kuweza kukaa katika ule mstari wa kuendeleza zile shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya.
Tuna hii kamati ambayo tunahitaji tunatarajia kwamba itazinduliwa muda mfupi ujao. Waidha kama utamaliza mwezi huu, tunatarajia pengine mwezi ujao umalize kuizindua hii kamati ya kitaifa ambayo itashirikisha taasisi au wizara tofauti tofauti kwa ajili ya kukaa kuziona hizi changamoto ambazo hizi tunategemea zaidi zitaondosha huu urasimu. Kwa sababu tumekuta kwamba kuna changamoto nyingi kwa kweli. Kuna changamoto kwa hawa watu au vijana ambao wanatafuta ajira, lakini kuna changamoto kwa waajiri ambao wanawatafuta wafanyakazi ili wawaajiri, na tunawatengenezaje kwamba ili kuwapata, kwa sababu wapo wengi, lakini tunawatayarishaje ili kuingia katika hili soko la ajira? Ni vitu ambavyo tunategemea kuviendelea kuvizungumza, kuvijadili na kuwatayarisha ili waweze kuajirika hawa vijana. Wakiweza kuajirika, kwa maana ya kwamba wamepata uelewa, wamepata taaluma, wamepata ujuzi unaoendana na soko linalohitajika, nadhani hili swala la urasimu ambalo tunalizungumza linaweza likakaa pembeni na lenyewe.
Ni kweli kwamba tuna wajibu huo wa kuisaidia wizara na serikali kiujumla kuhakikisha kwamba ajira 300,000 zinapatikana. Na ndugu katibu mkuu, ni kuhakikishie kwamba hili litakwenda kufanyika ikiwa tu mashirikiano mlioyaahidi leo yataimarishwa, na sisi tunaosimamia watendaji hawa tutahakikisha kwamba kwa pamoja tunaweza kutekeleza majukumu yetu. Sisi ndani ya mawilaya yetu tunafahamu na imani kila wilaya inajua database ya wale ambao hawana.
Muundo wa kijana yoyote, kwa sababu ana damu iliyo imoto, ana damu ya kuchangamka, anataka mambo yaende kama vile damu yake inavyomruhusu, lakini kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda kama havijaratibiwa. Sasa ni jukumu letu kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka serikali kuu kurudi kwa vijana na kuwaambia kwamba mambo yenu mazuri hayaji tu kwamba kuwa jambo fulani linakuwa. Kuna process, kuna taratibu.